Habari yako?
Unasemaje?
Mtoto wa kike kuwa na gubu, utazeeka mapema.
Kwa hiyo nilivyokupatia ile pesa ndio imekutia kiburi na ukaamua uzime simu.
Hamna dada, nilikuwa nauguliwa na rafiki yangu.
Kwa nini usitoe taarifa?
Kuna muda nilimpigia Jeni lakini simu yake ikawa haipatikani.
Kuna kazi ilikuwa imepatikana. Ndio basi tena nimeshampa mtu mwingine.
Bah. Lakini dada,
Tatizo lako na mambo mengi sana. Alafu mambo yenyewe yote ni zero. Haya, niambie, huyu rafiki yako anaendeleaje?
Bado hayuko sawa. Anatakiwa afanyie upasuaji.
Kwa hiyo hao ndugu zake wanasemaje?
Hana ndugu yoyote hapa mjini zaidi ya mimi. Na hata hizo gharama pia natakiwa nizilipe mimi. Sijui hata nafanya nini.
Mbonolwa, kiukweli mambo yangu hayako sawa na hata biashara zangu haziendi. Sina pesa kabisa. Sijui unafanyaje kwenye hili.
Basi dada, kama hata utakuwa na 100,000 tu itanisaidia.
Basi sawa. Ngoja niangalie akiba yangu nitakusaidia 50,000. Hiyo nyingine angalia namna ya kuipata wewe mwenyewe.
Sawa dada.
Samahani, ndugu yako atakuja saa ngapi?
Mchana.
Kuna bili ya matibabu nimeweka pale kitandani.
Uliniambia.
Ya, nilikwambia, lakini siku zimeongezeka.
Nalijua hilo, nalijua dokta.
Deni kubwa na tunaangalia hali ya mgonjwa mwenyewe, maana tushakimbiwa sana kwa hospitali kwa staili hiyo.
Kwani nimepona jamani? Eh? Mimi si bado nipo mimi, au?
Ndiyo. Sawa, jitahidi.
Sawa. Basi ngoja akija yule ndugu yangu.
Vipi? Mbona umechelewa sana?
Babu, vingine vikupite. Wanawake tukienda sokoni tuna mambo mengi. Vipi kwani?
Mambo mengi au ulipitia chemba kidogo? Maana siku hizi dakika moja tu inatosha kumaliza vita kabisa.
Hebu kwa mwanaume umekalia tu umbea. Ehe, shida ni nini?
Hivi Shazna, 30,000 wewe haikutoshi kuweka vocha?
Kwa hiyo Sengo, unanichukulia mimi najiuza, sivyo eh?
Ah, hapana Shazna. Sio kama unajiuza. Mimi nakupa kama zawadi tu. Ila ikitokea hata siku moja sio mbaya.
Sengo, naomba unisikilize na likuingia akilini. Tuheshimiane Sengo. Nasema tena tuheshimiane. Sijui umenielewa?
Ila mimi sio kama nakuvunjia heshima. Wala sikuvunjia heshima. Ila uzuri wako, yani tatizo ni uzuri wako. Tatizo ndio hilo linapoanzia. Yani uzuri wako tu unanipa ujasiri mimi wa kukupa pesa yoyote unayohitaji. Msema.
Alafu
Basi tu najisikia raha nikiwa na kuonga mtoto mzuri. Na bora tu niendelee kukupa pesa. Hata ikitokea ukininyima, wala. Shazna. Shazna.
Vipi?
Pipi ya kijiti. Ona jasho lilivyokutoka, kazi kutafuta wanawake tu.
Hivi unajua ukifa hutazikwa. Yaani utaachwa uoze tu na hautazikwa na mtu yeyote.
Wewe ndo nini sasa?
Wewe si bingwa wa kupoteza hela. Endelea kupoteza.
Ina maana Mbonolwa unataka kuniacha kisa nimepoteza pesa, si ndio?
Ndio.
Sawa. Na kama una mwanamke yoyote, nitahakikisha wewe mwanamke wako namchoma kisu na hutoamini katika macho yako.
Kwa akili yako nadhani kwamba mimi nitakuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Wewe ndo maji kupwa na kupwa. Nitaenda wapi?
Mbonolwa! Mbonolwa!
Kumekucha, kumekucha.
Mbonolwa!
Kwani unataka nini?
Nakutaka wewe.
Sawa, nisubiri kwanza.
Kwa nini?
Kuna mgonjwa wa kiume huku ndani, nyewe wanawake hamruhusiwi kuingia.
Lakini kwa nini unanikwepa mpenzi wangu? Mbonolwa, mimi nakupenda sana na sipo tayari tuachane kwa sababu ya pesa.
Inawezekana.
Hapana, usiseme hivyo. Mimi nakupenda. Kama ni hivyo basi mimi niko tayari nitauza TV yangu nikurudishie pesa zako. Ila usiniache. Mbonolwa. Mbonolwa.
Nadaiwa mjomba.
Najua. Usijali, nitarekebisha hilo.
Unajua mjomba, wewe ujue umekuja kama malaika. Haki ya Mungu, umetumwa na Mungu kuja kuniokoa. Mjomba, ujue bila wewe hapa ningekuwa naoza ujue sasa hivi.
Tumshukuru Mungu tu. Tena tumshukuru Mungu kwa yote.
Amen, amen.
Basi mimi ngoja nikuache. Nitarudi baadaye.
Jembe hilo. Jembe langu hilo.
Sengo, za nini hizi?
Pokea basi pesa yako.
Za kodi umetoka kulipa jana wewe.
Basi nitunzie. Au kunitunzia pesa zangu pia kuna ubaya?
Wewe Sengo, nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Mimi sio malaya na hizi mambo sizitaki. Tena tujaribu kuheshimiana Sengo. Sijui unanielewa?
Subiri nikwambie Shazna. Yaani mimi nitaitunza hii siri kabisa. Na tunatumia kinga. Kabisa nakwambia. Na kuanzia leo mimi nitatatua shida zako ndogo ndogo zote. Yaani ukiwa na shida tu nione tajiri.
Kwani Sengo, shida yako ni nini hasa kwangu?
Unajua wewe ni mwanamke ulioumbika. Una kila kitu. Kianzia sura, shepu. Sasa hiyo sauti yako nikisikia inazibua masikio yangu, nasikia pa pa. Ha?
Lakini Sengo, ujue mimi ni mke wa mtu.
Sasa hii pesa haipo kwenye hesabu kabisa. Naomba unielewe. Nilikuwa naomba niruhusu basi walau kidogo kidogo tu nibusu hata matiti yako kidogo. Yaani ukitembea nasikia hadi kichome huku chini.
Kwani ulikuwa unataka nini kwangu?
Mapenzi.
Na kama sina?
Basi utakuwa umezamilia.
Unalia nini sasa? Hebu acha kulia basi. Hebu nisikilize basi. Sasa unalia nini?
Bora tuachane tu Mbonolo. Mimi nakuja na kubembeleza lakini hutaki kunielewa.
Sasa kwa hiyo unakuwa wewe umezamilia, si ndio? Unataka tuachane?
Ndio nimezamilia. Mimi sipendi matani kwenye mahusiano yangu. Wewe mbona hutaki kunielewa? Mimi nakupenda.
Lakini ya mambo ni ya kuongeleka. Sasa ukilia hapo huoni kuwa unawapa faida watu?
Mimi sijali wala mimi siogopi watu kwenye mahusiano yangu, ila unanidharau.
Hebu angalia basi na vitu vingine vya kufanya. Wewe unakuwa kama mtoto kulialia, sasa ndo nini sasa?
Mimi niache nilie? Yaani unanifanya mimi kama kituko kweli? Mimi naongea na wewe muda wote unielewi, unanidharau, si ndio maana yake Mbondolo? Unashinda kuniheshimu, mimi nimekufuata hadi huku nakwambia nakupenda lakini wewe hutaki kunielewa, unanidharau mimi. Basi kama hivyo tuachane tu, mimi sitaki.
Wadeo.
Kumekucha, kumekucha.
It's Nonga again.
Umejaribu kufanya imeshindikana. Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana. Unachotaka ukipati, unachopata ukitaki. Ila yote ndo mapenzi.